Yes, hii ni Fresh TV new update ya mtaa kwa mtaa. Tunaenda kukusanya mawazo au maoni mbalimbali ya wananchi ambao tunaenda kukutana nao kupitia Fresh TV mtaa kwa mtaa. Hii ni kila siku ambayo tunaiweza kuipata, basi tunaweza kukutana na wananchi wetu na tukajua vitu gani ambavyo wanaweza kutushauri na kutuambia kupitia mitaa yao. Hii inaitwa Fresh TV new update mtaa kwa mtaa. Leo bwana tuko machinjio ambayo tunafahamu machinjio ya ng'ombe ni sehemu sahihi kabisa. Ewe mdau ambao sasa hivi unatufuatilia Fresh TV, unapata nyama, unapata kupata mboga nzuri kabisa. Lakini sehemu gani unapata mboga? Ni hapa machinjio, au sio? Tunataka tuende kuzungumza na mdau huyu hapa ambaye tumekutana naye kutoka hapa machinjio ya Tegeta, na tutaenda kuzungumza naye mengi zaidi. Karibu sana bosi wangu, karibu sana, na tutaenda kumfahamu anaitwa nani na anapafahamu vipi hapa machinjioni na shughuli zipi zinazofanyika kuanzia saa ngapi. Tutaenda kuzungumza naye changamoto zipi anazijua. Mambo vipi bro?
Fresh mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Elisha.
Elisha, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji hapa Machinjioni.
Okay, unatokea mkoa gani?
Kutoka Dodoma.
Wewe ni Mgogo? Okay, kwanza hongera. Leo bwana tumekutana na mwenyeji wa kutoka kule kule kwenye ng'ombe wao kule Dodoma. Bwana Elisha bwana, sio nataka tufahamu kidogo mazingira ya machinjio, una muda gani toka umeanza kukaa hapa kwenye haya mazingira ya machinjio?
Mimi sina muda mrefu, nimekuja tu mwaka huu.
Umekuja mwaka huu. Okay, ulikuja kwa ajili ya kazi hii au ulikuja kwa kazi nyingine?
Kuja kwa ajili ya kazi hii.
Okay, sasa hivi sasa una experience gani na uchinjaji wa ng'ombe?
Amna, nachukulia kawaida tu kwa kazi ya ng'ombe ni kawaida, kwa kuchinja nyama nini, mazingira fresh nini.
Okay, na unataka kutuambia kwamba ng'ombe ngapi unakuaga unashuhudia zinachinjwa?
Kuhusu ng'ombe mimi sishuhudiagi ng'ombe nyingi maana nachelewaga muda wangu wa kuja.
Okay, na mara ya mwisho labda kwenye kushuhudia ng'ombe ambazo zimechinjwa kwa wewe unaziona zilikuwa ni ngapi?
Mimi waga nachelewa sana, ndio maana nikwambia yani siwezi nikajua kama ng'ombe waga anachinja ngapi. Maana muda mwingine nakujaga hapo naingia kwenye nyama choma hapo.
Wewe unakuwa kwenye upande wa nyama choma. Saa ngapi inakuwa?
Saa 6.
Usiku. Bwana, huyu kijana bwana naye anahusika kwenye mazingira ya nyama pale. Nadhani tutaenda kuonyesha na nitaenda kufikisha kwa wadau wa pale. Je, nyama zinazotoka kwa ndugu yetu hapa zinakuwaje, utamu wake? Mimi bwana nataka tuzungumzie sasa mazingira, kwa sababu tunafahamu mazingira ni kitu muhimu zaidi. Unaonaje mazingira ya hapa ya upande wa machinjio haya?
Mazingira yako safi.
Na watu wako katika mazingira mazuri?
Wapo mazingira mazuri kabisa.
Na hujawahi kupata malalamiko ya watu wa pembeni labda kusema labda mazingira labda yanachafua mazingira yao pia?
Sijawahi kupata malalamiko yoyote.
Watu wanafurahi na huduma zinazotolewa hapa ni nzuri.
Watu wanafurahi kabisa. Na huduma nzuri kabisa, hamna.
Kiongozi wa machinjio hapa anaitwa nani?
Kiongozi wa machinjio. Kiongozi wa machinjio Mdonondo.
Mdonondo. Na anapatikana muda huu?
Kwa muda huo hawezi akapatikana kwa sababu anakaa mbali.
Anaishi wapi?
Kwenye kuishi, siwezi nikajua makazi yake anayoishi, maana watu wana mazingira mengi sana ya kuishi. Anawezekana akapanga hapa, akaondoka, akapanga hapa. Kwa hiyo mimi siwezi jua anapoishi.
Okay, na mimi nashukuru na kikubwa maisha yako yanaenda lakini kwa kupitia uchinjaji wa ng'ombe na kuuza nyama zao.
Maisha yanasonga. Uhakika sana.
Kabisa. Nyumbani unawasaidia nini familia?
Uhakika mazingira.
Kwako labda changamoto zipi ambazo unaona nayo kwenye biashara yako ya nyama? Unakutana labda na changamoto zipi?
Changamoto kibao tu za wateja nini, inawezekana kaja akasema oh, nyama vipi, akakuta labda zimeisha, ndo changamoto.
Na ishawahi kukutokea hiyo?
Ishai kunitokea
Okay, mara ngapi?
mara nyingi tu, sio mara moja.
Oh, changamoto kubwa bwana ndugu yangu bwana kumaliza nyama mapema na watu wanakuwa wanamlalamikia sana kuhusiana na nyama, kwa nini wamekosa. Una kitu chochote cha kuambia basi wadau ambao wanakuangalia sasa hivi pale kuhusiana na kazi yako ya uuzaji wa nyama?
Mimi nawakaribisha tu, karibu sana kwenye nyama choma hapa Tegeta Machinjioni. Nyama tamu kabisa, nyama nzuri, steak nini, mazingira, nawakaribisha sana.
Sawa sawa. Nilikuwa na kijana ambaye yeye ni kabila la Wagogo na anatokea kule Dodoma, lakini ni mchapakazi hapa kwenye machinjio hii ya Tegeta, na yeye pia ana muda wa kufanya hizo kazi kwenye upande wa uchomaji wa nyama. Lakini pia tutaenda kuzungumza na mdau ambaye naye alikuwepo. Tunashukuru sana ndugu yangu. Naye tutamfahamu anaitwa nani na yeye ana muda gani kwenye hii machinjio. Mambo vipi bro?
Da, kama kawaida kaka.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Da, mimi naitwa Nuhu Simon.
Bwana Nuhu Mziwanda au Nuhu Simon?
Ah, Nuhu Simon.
Okay, bwana Nuhu, una muda gani kwenye hii machinjio?
Da, bwana kwenye machinjio hapa mimi sio mwenyeji kusema ukweli. Ya, kusema kuwa mwenyeji sio mwenyeji.
Wewe unajishughulisha na nini sasa hapa?
Mimi shughuli zangu hapa sana sana hapa mimi shughuli zangu sio hapa yani.
Sasa mbona nimekukuta hapa kwenye mazingira ya machinjio na umetulia kabisa ndugu yangu?
Hapa kuna mwanangu anachezesha pulu kwa ndo mapulu haya.
Mapulu haya hapa.
Kwa kuna muda akija kufungua ndo ile.
Okay. Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya kazi kiwandani.
Wapi?
Hapo kwa China hapo darajani Tegeta.
Wewe unafanya kazi kiwandani hapo nyuma.
Yeah.
Na unajishughulisha kwenye nini upande wa kiwanda?
Upande wa kiwanda mule wananunua maplastiki, maroba maroba haya. Ya, kwa sisi ndo wapakiaji na washushaji.
Yale maplastiki yale. Kwa yale makopo ya maji tunayoona wewe ndo mshushaji na mpakiaji.
Maplastiki na vioo. Ya, bwana.
Okay. Unaionaje mazingira ya machinjio hii? Wewe kwa kama mtu unaangalia afya za watu na unaweza ukatoa maoni yako kidogo kwa watu ambao wamejenga karibu na mazingira ya machinjio, unaonaje afya zao? Au unazizungumziaje afya zao kwenye mazingira haya ya machinjio?
Da, kwa kweli. Da, kwa kweli hapo labda wao kama wao ndo kwa sababu mimi naweza nikasema labda mazingira hatarishi, kumbe mtu ambaye yeye anafurahi kabisa.
Yeye anafurahi. Kwa hiyo wewe maoni yako unaweza kusema bwana ni juu yao wenyewe.
Ya kabisa, kwangu mimi naweza nikasema hivyo yani.
Nashukuru sana. Ulikuwa unasema unaitwa bwana nani?
Nuhu Simon.
Nuhu Simon. Bwana brother Nuhu huyo hapa ni mfanyakazi wa kiwanda hapo nyuma. Lakini ametoa maoni yake kwamba yeye hawezi kuzungumzia maisha ya watu bwana. Hichi ni sehemu ambacho kinaendeleza maisha ya watu wengine ambao wako hapa. Bwana Nuhu yeye anasema yeye hawezi kumzungumzia mtu. Lakini brother Nuhu bwana, mimi nashukuru sana.
Pamoja sana kaka.
Kupitia Fresh TV bwana, tutarudi na wewe tena pale kiwandani. Tujue changamoto zako, tutachukua namba yako ya simu. Una changamoto zipi kupitia kiwanda? Kama tulivyowaambia bwana, hii ni mtaa kwa mtaa ya Fresh TV na tunaenda kuangalia sasa mazingira ambayo yapo hapa sasa kwenye machinjio yenyewe, na kama tunavyoona tuko na wazee hapo saizi wanasubiria ufanyaji wa kazi ukiendelea, na hiyo ndo machinjio yenyewe ya Tegeta, na tuko na wazee ambao wanaendelea na shughuli zao za uchezaji wa bao hapa wakisubiria muda wa kazi uweze kufika. Tuko na mtaalam pale naye nadhani tutaenda kuzungumza naye kidogo tujue kwamba yeye anahusika vipi kwenye machinjio haya na tunamfahamu yeye ni nani. Habari yako bro? Mzima?
Poa poa, niko naitwa Ngosha.
Unaitwa nani? Bwana Ngosha, tusogee tuzungumze Bwana Ngosha. Na kikubwa bwana, sisi leo Bwana Ngosha tunataka tufahamu wewe ni nani hapa na unashughulika na nini?
Mimi hapa nafanya kazi hapa.
Una muda gani?
Sina muda mrefu sana.
Okay, hebu tueleze sasa unapata muda gani wa kuweza kufanya kazi mzuri kabisa?
Muda naingia kazini kwangu saa 6 usiku natoka alfajiri.
Saa 6 usiku unaingia kazini na unatoka saa?
Alfajiri.
Sasa unapataje muda wa kupumzika?
Mi ndo hivyo, nikipata muda mchache napumzika.
Ukipata muda mchache unapumzika. Na unaionaje kazi yako?
Kazi yangu hivyo ndo kazi niliyochagua, ndo nayopambania.
Ndio unapambania ili watoto waweze kwenda shule. Sasa unaona muda gani kwenye hii kazi Bwana Ngosha?
Na muda kama kwa miaka kama 3 hivi.
Una miaka 3 hapa. Na wewe ni mwenyeji wa Mwanza au ni unatokea Dodoma?
Mimi natokea maeneo ya Shinyanga.
Shinyanga. Wewe Ngosha. Kabisa. Tuko na Bwana Ngosha, yeye mwenyewe kabisa ameeleza ni mwenyeji wa Shinyanga, na kikubwa bwana, mimi nimekuja nimekuzungumza na wewe tuweze kufahamu changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kazi.
Changamoto ambazo nakutana nazo kwenye kazi, mimi bado sijakutana na changamoto yoyote.
Wewe uko fresh kabisa.
Mimi niko poa.
Na kazi zinaenda vizuri.
Namshukuru Mungu.
Riziki inapatikana.
Maisha yanaendelea.
Kwa ugumu wa sasa hivi watu tunafahamu maisha kidogo yamepanda Bwana Ngosha. Tunafahamu ukirudi nyumbani pale mchele umepanda na vitu vinginevyo. Kwa Ngosha imekaaje?
Ni kweli vitu vimepanda. Nakabiliana tu na hali ya mazingira nakutana nayo.
Unapambana nayo na mambo yanaenda lakini.
Na maisha yanaenda hivyo.
Nashukuru sana. Kama nilivyowaambia bwana, tuko maeneo ya machinjioni hapa na tunapiga story na wadau wetu mbalimbali ambao tumekutana nao. Huyu bwana anaitwa Bwana Ngosha. Yeye anasema ana miaka 3 hapa anafanya kazi, na kama nilivyowaambia kupitia Fresh TV bana, tunaenda kuchukua maoni ya mtaani. Wanatuambia nini wadau wetu mbalimbali ambao tunakutana nao, changamoto zipi wanazokutana nazo na njia gani ambazo tunaweza tukawasaidia kuweza kutatua changamoto zao. Lakini Bwana Ngosha bwana amesema yeye kwake ni fresh tu na hana shida yoyote. Kwa hiyo mimi nikushauri wewe mtazamaji wa Fresh TV bana, usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa alama notification bell ili uweze kupata habari zote za mtaa kwa mtaa kupitia new update ya Fresh TV kwa hichi ambacho tunachoenda nacho mtaani. Nimekuambia kila siku tutakuwa tunakuletea maoni mbalimbali ya watazamaji wa Fresh TV kupitia mtaani kwao. Hii leo tulikuwa maeneo ya Tegeta, tumepita sehemu mbalimbali, tumeanza na soko la Tegeta, tumeenda kuchukua maoni ya wananchi ambao wanashabikia timu mbalimbali za Simba na Yanga. Sasa hivi tuko hapa maeneo ya Machinjioni. Kwa hiyo next time tunaweza tukaja kwako. Tunatembea moja kwa moja kufuata wewe mdau wa Fresh TV. Mimi naitwa Maka, behind niko na Jose wa Mipango, amehusika vizuri sana kwenye kukuletea hii moja ya habari nzito kabisa kutoka Tegeta. Ciao.